Wala hujui nani yupo naye, rafiki yake nani, hujui kimempata nini kwa siku, hujui. Kwa hiyo ulimwengu wa ujana wa maswali wanapata majibu kwa vijana wenzao, na wote hao wageni wanapotezana. Hawa ni wageni. Ukimuuliza mgeni na we mgeni, mtapotea wote pamoja. Wanahitaji kama sisi miaka 60 wenyeji duniani. Tunajua vituko vingi, hakuna dhambi mpya. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo, ndio yale yale huyu. Kama Biblia iliandika miaka mingi kabla ya kuzaliwa Yesu juu ya mambo ya ushoga, hakuna jambo jipya. Natakiwa tuwaelekeze. Sasa sisi wenyeji hatupo, wanakutana wageni watupu. Umemwachia house girl, sisemi kwamba house girl ni watu wabaya, lakini ukirudi unauliza maswali yako matatu: ameoga, amekula, amelala, wala hujui hata amekula nini, ameshiba, hajashiba, una habari. Unakimbizana na shilingi, sio mbaya, lakini shilingi itakupeleka wapi kama una gorofa mwanao kaolewa? Una gorofa kubwa alafu nini huyu John kaolewa anaitwa Joyce, una faida ya gorofa. Kwa hiyo ubinafsi, mambo yametumaliza sana, lakini muda, lakini kuona haituhusu.
Mambo ya wengine.
Ni mambo ya wengine. Tuko salama? Hatupo salama. Lolote kwenye maisha ya dunia inaweza kutokea. Dunia iko kijiji. Watu wanaweza kutuletea jambo lolote. Na haya masimu haya vijana wadogo wanapewa hatari. Simu sio mbaya. Mawasiliano, teknolojia sio mbaya. Lakini anatazama nini? Wakati wewe ukifungua, hata leo ukifungua hapa unaogopa. Watu wanafanya ulawiti, inaonyesha wazi, watu wanacheza cheza huko si wapi, si Buza huko wapi wanacheza, mpaka unaogopa. Sasa hapa kuna walinzi kweli? Hawa wanaocheza Buza hawa akili gani hii? Na watoto wadogo wanaangalia, wakina mama watu wazima wamebinuka wanakatika, viko vitoto vidogo ujue, mama yake anabinuka anakatika, ukiangalia huko unaogopa ujue, huwezi kuamini tuko nchi gani. Nenda kwenye send off, mtu kapasua mpaka kwenye paja juu, mtu mzima ujue, wako makanisani hapo. Kwenye kitchen party, huwezi kuamini. Sio kwamba nasema mbaya, Yaani walikataa tamaduni za zamani, leo wameleta tamaduni zao ndio za ovyo, za kukaa uchi, za matusi. Tumeharibikiwa tayari, tumeoza.
Kuna mambo kama mawili hivi ambayo watu wanahusianisha na ushoga, matatu hivi. Wengine hasa watu wa imani zaidi wanasema ndo mwisho wa ulimwengu ndo unafikia, hukumu inakaribia. Wengine kama sisi sasa wenye mtazamo wa ile Uafrika na uzungu wanasema kwamba wana control population, yani kwamba nini ile kuongezeka kwa watu, wanataka watu wasizaliane sana ili umaskini uendelee kuwepo Afrika. Lakini kitu kingine ambacho tunaangalia sasa kwa upande wa umaskini, wanasema vijana sasa hivi tumekuwa wavivu, alafu bado tunapenda starehe, ndio maana hayo mambo sasa yanatupeleka hivi, tuna force mambo sasa. Wale wenye pesa nao ndio wanataka kutukomeshea hapo. Labda wewe unasimama na msimamo upi? Labda mwisho wa dunia ndio unafika, au labda hawa ndio wanataka kucontrol population tusiongezeke, au labda ndio wanataka kukiua hiki kizazi cheusi. Wengine wanasema hiki kizazi cheusi, hii ngozi nyeusi inatakiwa ipotee.
Haya yote yanazungumzwa, lakini hakuna utafiti wa kutosha. Kwa hiyo wakati mwingine bila utafiti huwezi kusema, ni mawazo na maoni ya watu, lakini pia hatuwezi kuyakataa. Mwanadamu amepewa nafasi ya kutoa majibu katika maswali hata kama sio sahihi, lakini jibu. Ndio maana 4 jumlisha 4 unaweza ukaandika 2, umejibu. Japokuwa umekosa, lakini ushajibu. Kwa hiyo siwezi kukataa maoni ya watu. Mara nyingi kukataa maoni ya watu ni kujivuna, kujiona kwamba unajua mambo yote. Lakini twende ile la kwanza, mwisho wa dunia bado. Ukiona watu wanaoana wenyewe kwa wenyewe, Yesu harudi hapa, bado injili. Ni dalili mojawapo, bado injili. Yesu hawezi kurudi kwa maana hiyo mpaka kila mtu asikie habari njema kwamba kazi tunayofanya ni bado sana, kuliko kuanzisha tu kwenda kuna watu wawe na miradi mikubwa, wawe na utajiri, kuombea utajiri, bado mioyo ya watu Mungu hayumo. Heri wenye moyo safi, Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, maana hao watamuona Mungu. Bado Zaburi ya 24, nani atakayepanda kwenye mlima wa Bwana? Bado sana huyu. Kwa hiyo dalili ya mwisho wa ulimwengu bado. Na mwisho wa dunia ni nini? Biblia watu wanatafsiri vibaya. Mwisho wa dunia tangu alipozaliwa Yesu ndio mwisho wa dunia, ndio jina lake. Sio kwamba kuna dalili fulani ndio tangu alipozaliwa Yesu ndio inaitwa mwisho wa dunia. Mpaka atakaporudi. Kwa hiyo bado miaka ya nyuma watu wajifanya ndio mwisho wa dunia, wakaenda huko Boko na sufuria zao, walirudi kwa aibu huko. Tumeona wanarudi miaka 90 na kitu, walienda maporini huko wakanyakuliwa, wamerudi. Bado mwisho wa dunia. Lakini ili kupunguza idadi ya watu inaweza kulikubali, kwa sababu kama mnaoana nyi wazalishaji mtapungua tu. Yaani hiyo haina hataja ya utafiti. Mimi nina watoto watano pale.
Wote wameolewa wanaume. Kuna familia? Wewe ndio mtego unaotegwa huu kutufuta hata kizazi hiki kabisa kutufuta. Mimi naweza kuikubali. Sasa dhamira ni ipi? Kwani mwanamume anazaa? Lengo la ndoa ni kuzaa. Nendeni mkazane mkaongezeke. Agizo la Mungu kwa Wakristo, mkaijaze nchi.
Dunia.
Sasa mnaongezeka vipi? Kuna cha kuzalia kwa mwanamume? Anazalia wapi? Mdomoni. Unazalia wapi? Kazi ya mwanamume ni kutoa, mwanamke anapokea. Sasa wote watoaji mnafanyaje? Unazalia wapi? Mfumo wa mimba kwa mwanamume upo. Kwa hiyo dunia inapungua. Mimi hiyo naweza kukubali. Jambo la tatu, unyonge na uvivu. Wakati mwingine unashawishi uvivu. Vijana watu wengi, baadhi ya vijana hawataki kufanya kazi na maisha haya magumu haya. Tumesikia mataasisi hayo yanawarubuni kwa fedha. Ni roho ya uvivu wakati mwingine, tamaa. Magari ya kutisha makubwa, tamaa. Watu hawataki kufanya kazi kabisa, ndugu mtangazaji, wengi tu. Yako mashamba huko. Mimi angalia, nalima asubuhi, nakula machungwa ya shambani, nakula ndimu zinaoza huko. Hata hapa ukitoka hapa kachukua ndimu kule chini, zinaoza chini. Kulikuwa kongamano moja niliwapelekea ndimu kwenye roba, ndimu za bure. Yaani hapa kama sina hela nikiuza ndimu 50 50 napata hela kununua kitu. Sasa vijana hawataki kupanda ujana. Wanakaa tunapiga story. Zamani wakati wa Mwalimu Nyerere ilikuwepo ile nguvu kazi, mimi nilikuwepo da. Watu walipelekwa Kibugumu, Geza Ulole, Mwananyamala, hakuna kulala. Leo unakuta vijana wamelala stendi mchana tu, watakula nini? Huku asubuhi wanavuta bangi mpaka jioni, watakula nini? Akitokea hawa mitandao ya mashoga wana hela. Mimi nikwambia, nilienda mahali fulani niliona wamemwaga milioni 50 wazi wanagawana. Milioni 50. Mimi mwenyewe pale kwa aibu, milioni 50 wamemwaga kwenye meza cash, taslimu hizo wanagawana. Wana hela. Sasa hawa wavivu hawa, mara tumekwenda kula bata kule ndio wanaingizwa na madawa. Wakimbanjua mara moja tu keshazoea kubanjuliwa maisha yote. Kwa hiyo mambo ya uvivu, nyie fanyeni kazi kama hivi, pambaneni. Na tuwahamasishe watoto wetu kupenda kazi. Tuwatengeneze malezi shirikishi, malezi wajibu tangu watoto. Malezi shirikishi, malezi wajibu. Nilienda shule moja mimi kule Chanika, shule ya sekondari ya wanaume. Sitaki kuitaja siseme kama vile lakini mimi mlezi. Ile shule watoto wakitoka kule wanahamasisha wazazi wao. Wamepata division 1 75, division 2 19, hakuna 3 wala 4. Lakini wanafuga mpaka panya wa utafiti. Fikiria shule ya sekondari imepeleka kutoa shukrani kanisani ng'ombe 5. Wanafugwa na mpaka mayai ya kwao, maziwa ya kwao. Mtoto akitoka kule ni mjasiriamali, amemaliza form 4 mjasiriamali. Sasa watoto wetu hata mashavu ya kupuliza moto hawanao. Hii kizazi cha kubonyeza kila kitu, anafuatwa pipi pipi na gari wafikiri meneja wa benki. Hey, akitoka hapo na ajira hakuna, kazi zipo, ajira hamna. Ndipo mtu anamwambia hela hizi hapa dola 1500 hizi zimetoka nje zinahamasisha, hamwambii kama ushoga. Wanaenda naye anataka kalebata huku anapitishiwa madawa, alafu anampiga picha, akikataa anarusha picha zake. Unafanyaje? Wewe ukubali uendelee. Kwa hiyo wakati roho za uvivu. Uvivu unatengeneza matatizo makubwa sana uvivu. Unaweza ukaingia kwenye jambo lolote ukiwa mvivu. Lolote, hata mtu anaingia ujambazi kwa uvivu, hataki kufanya kazi. Maisha yanambana, hana pa kulala, njaa, mwenye njaa ana akili, anaenda popote hivi. Anafanya lolote mwenye njaa. Kwa hiyo mambo mawili mimi naweza kuyakubali sana. Mwisho wa dunia hapana bado. Lakini jambo la pili naweza kulikubali, kufutika kwa kizazi. Ukifutika inaweza kuwa ndio mwisho sasa, lakini sio dunia yote. Huko Asia huko watu wanakataa ujinga, wanapambana. Lakini jambo la tatu ili la uvivu. Mtu mvivu ni kama bawaba. Inageuka mlangoni. Kama vile bawaba igeukavyo mlangoni ndivyo alivyo mtu mvivu. Mithali sura ya 26 mstari wa 14. Anajinyosha kila kitu. Na mwili unapenda uvivu mwili. Mwili unapenda sana raha. Kwa vijana wetu wanalala. Unakuta wamelala kwenye stendi za magari. Wamelala tu. Hawa wanaohangaika kuuza vitu mabarabarani wanatembea, mimi nawapenda sana. Na mamlaka wale zingewatia nguvu kuwapa hata mitaji, wanauza kwenye magari, kwenye foleni huko. Wanahangaika, wale ni watu. Unakuta kijana amebeba mashati mawili anazunguka, anapambana hivyo hivyo. Yule ana nia moyoni mwake kufanikiwa. Kama hivi unavyokuja huko, una nia ya kufanikiwa moyoni. Na Mungu ubariki mkono utendao kazi. Lakini unakuta watu wamelala tu yule. Zamani walikuwa wanabebwa wale wakati wa mkuu wa mkoa John Mhavile.
Sisi zamani tuko wadogo, alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anaitwa Songa Mbele, mpaka walimwimba kwenye ngoma za Kiswahili, Songa Mbele amechacha, wahuni wanalia. Watu wanaolala ovyo stendi ndio wahuni hapa. Baadaye akaja John Mhavile miaka nyuma. Natamani ile irudi nguvu kazi. Watu waligawiwa maeneo Pugu, Kibugumo, Mwanadilatu, Geza Ulole ndo aliimba chua. Geza Ulole baba, Geza Ulole twendeni Kibugumo na Mwanadilatu, biashara ya njugu na karanga haitufai. Watu walipelekwa huko. Saizi wanamshukuru Mungu. Nina watu nawafahamu saizi wanamshukuru Mungu, wana maeneo yao, wengine wameuza, wamepata mitaji, serikali iliwapeleka. Somba watu wote hawa wanaolalala na wavuta bangi wa ovyo ovyo, beba wote. Peleka kwenye mashamba huko. Na wakati huo wanasimamia JKT, mimi niko da nanyanyua chuma Mchikichini bodybuilding. Na waona wanaletwa pale CCM Mchikichini, wanafungiwa pale. Kesho safari, peleka huko. Mnalala kutwa stendi, kutwa mnalala. Kwa nini sasa msiwe mashoga? Mtapata wapi hela ya kula? Na mtu ana hela, lazima ubanjuliwe. Wanakusea tena unatuongezea mashoga. Hawa wavivu hawa. Serikali mimi namsihi sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, irudi ile akina John Mhavile. Irudi ile ya Mwalimu Nyerere. Na walikuwa wanasimamia nani? JKT. JKT hawana kazi. Wametoka kule wawarudishe tena JKT, kamata hawa. Na wakikamatwa JKT wapate mshahara, ndugu zako waje wakulipia hela. Wanapata hela yao JKT. Sasa mzee huyu afuati haki za binadamu. Hizi haki zetu hizi za kutaka wavivu waishi tu wanalala mastendi humu, hii ni hatari sana. Ikaletwa ile taasisi nini, utaratibu wa wazurulaji, wazembe na wazurulaji. Watu wakaipigia kelele. Lakini kuna watu wanajilalia tu kutwa, anakula wapi hawa? Na wakati mwingine vile tunavyowahurumia tunawaharibu. Tunataka tuwatie kwenye nguvu, kizazi kigumu ndio tunawatengeneza. Hata watu wa mitaani wanaombaomba, ukiwapa hela wale ndio wanawaharibu. Watengenezee utaratibu wa kuishi, maana watajua haya ndio maisha, kupewa hela barabarani. Na hela yenyewe haiwasaidii chochote. Unawatengeneza kuwa tegemezi. Kwa hiyo uvivu. Hapa mimi nalima rafiki yangu, sinunui chungwa hapa, sinunui limao. Umri huu hata watoto wanasema mzee utafia shambani, nafuu nifie shambani. Na kibana kujenga soba yangu nina ekari 10, napanda choroko. Hakuna za ugumu, napalilia choroko hapa. Na roho jasho, sili chakula bila jasho. Sisi tumechimba migodi, hakuna uvivu. Unatamani kufanikiwa bila kupambana, bila kazi, hakuna kufanikiwa. Hauzaliwi na kitu, utakipata wapi? Hata uwe tajiri unazaliwa bila kitu, unakipata hapa hapa duniani. Baba yako awe bilionea, wewe utazaliwa bila kitu. Hata nguo utanunuliwa. Kwa hiyo haya mambo matatu yanatofautiana. Hili unalosema la mwisho wa dunia halipo. Yesu bado hawezi kurudi, bado kuna ushoga mpaka uhubiriwe injili watu wote wapone.